Na familia 55,000 katika kaunti 8 za eneo la Mlima Kenya ziko katika hatari ya kuathiriwa na mafuriko kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika maeneo hayo. Kulingana na mratibu wa shirika la Msalaba Mwekundu katika eneo hilo, Esther Chege, tayari familia 48 zimepoteza makao baada ya kuathirika na mafuriko, huku ikihofiwa kuwa huenda mtu mmoja amepoteza maisha kutokana na mafuriko hayo. Esther alithibitisha kuwa shughuli za kumtafuta mwathiriwa huyo bado zinaendelea. Taarifa hii inajiri siku mbili baada ya zaidi ya familia 5 kuathiriwa na mafuriko katika eneo la Othaya, kaunti ya Nyeri, baada ya bomba la maji kufurika na maji kupitia juu kingo zake, hali iliyosababisha uharibifu wa mashamba katika eneo hilo.
We have one case of fatality that has been recorded. We have had 6 casualties. We have had 48 households being displaced. Most recently is around 20 households that were displaced yesterday in Kiambu, Thika East. We have also had businesses being affected in Meru. Around 18 businesses were affected by the storms. And we are monitoring these numbers. These numbers are likely to increase. So we are really monitoring that. We are likely again to face cases of increased drowning because of the rivers. And we are really, really encouraging people to be on the lookout. So again, just to avert this risk and to ensure that we have a lot of risk communication to people, the public, just to ensure that there is safety that is maintained along this.